Karibu tena, namna gani ambavyo unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kutengeneza pesa. Sasa siku ya leo tutaangalia jinsi maskini pamoja na tajiri wanavyotumia mitandao ya kijamii kutengeneza pesa. Tutaanza mtu wa kwanza ambaye ni tajiri. Tajiri anatumia mitandao ya kijamii kuuza bidhaa au kuuza huduma au kutoa suluhisho la aina yoyote ile. Lakini pia tajiri ana channel ya YouTube, umeona? Na pia ana channel za WhatsApp, umeona? Lakini pia tajiri anafanya kazi za affiliate marketing. Umeona, anatangaza huduma au bidhaa kwa kupitia watu wengine. Lakini pia tajiri anawekeza muda wake kujifunza pamoja na kujielimisha mtandaoni. Anaweza kaingia pale YouTube akaangalia namna gani ya kuwa mjasiriamali bora, namna gani ya kuanzisha kilimo ambacho kina faida zaidi. Lakini maskini anapenda kuperuzi pamoja na kuangalia vichekesho. Vichekesho havikusaidii, havikuongezei chochote. Umeona? Anapenda kufurahisha fuvu lake, kujifurahisha fuvu lake, anataka alifurahishe fuvu lake. Haviwezi kukupeleka popote. Wewe ni maskini. Pia mwisho wa siku huwezi kutengeneza pesa. Lakini pia anashinda mtandaoni karibia masaa 24. Masaa 24 utamuona mtandaoni. Pia hana mkakati wowote wa kutengeneza pesa, na pia anakuwa anakaa anasubiria pesa. Hatengenezi pesa ila anakaa anasubiria pesa. Ili uweze kuwa ni miongoni mwa tajiri ambaye ana uwezo wa kutengeneza fedha kupitia mtandao ya kijamii, lazima uwe na biashara maalum ambayo unaifanya. Sasa kama hauna biashara maalum ambayo unaweza ukaifanya, naweza nikakupatia mimi biashara yangu ambayo utalipia shilingi 156,000, nikakuelimisha, nikakufundisha, mwisho wa siku ukawa una biashara ya kufanya, mwisho wa siku ukapata hata bidhaa za kuposti mtandaoni. Lakini pia ukishakuwa miongoni mwa biashara yangu, pia nitakufanyia exclusive mentorship ya bure. Umeona, hii hapo ni offer ambayo nimejitolea kukupatia. Nitakufanyia mentorship ya bure ndani ya mwezi mzima. Mwisho wa siku unasimama hivi, unakuwa imara zaidi katika masuala ya biashara zaidi. Mwisho wa siku ukatengeneza pesa nyingi mtandaoni.